Simba kashinda, lakini bado mapungufu yapo kwamba kulikuwa kuna goli la offside pale. Ipi?
Goli la Selemani Mwalimu wewe kuliona. Alienda alikuwa offside afu akarudi akapokea mpira akafunga. Kikawaida ni goli.
Selemani alifunga magoli mawili jana.
Ndio la kwanza tunaanza sasa. Ndio tunaanzia hapo. Goli la kwanza sasa amefunga Selemani Mwalimu. La pili akafunga Anicet Oura. La tatu Selemani Mwalimu. Magoli yote yana utata. Tunazungumzia ni nini? Ni makosa ya waamuzi. Simba ameenda robo finali sio kwa njia halali, kwa mgongo wa marefari. Goli, angalia goli bora ambalo lilifungwa na nani? Elfin wa Dodoma Jiji. Lile ndo goli. Leo unakaa unazungumza kwamba Simba ameenda robo finali. Ameenda robo finali kwa mipango ipi, mikakati ipi? Kama sio waamuzi Simba angekuwa robo finali. Goli la kwanza Selemani Mwalimu alikuwa offside, akarudi akapokea mpira akafunga. Umenielewa? Maana tayari mwamuzi amefanya makosa na ameidhinisha. Makosa ya Selemani Mwalimu sio makosa. Kaita mpira kati. Tukasema kutenda kosa si kosa. Anarudia goli la pili la Anicet Oura, kabla ya kupiga kwenda kambani anampush beki wa nani? Wa Dodoma Jiji. Anampush, anamuondoa kwenye njia, anapata nafasi ya kupiga mpira unaenda kambani. Selemani Mwalimu the same same, goli la tatu anakuja kufunga, anaenda anakimbia na mpira, yuko na beki wa Dodoma Jiji, anampiga kiwiko, anamaliza anafunga goli. Unasemaje goli la halali? Hakuna mpira nani, kila kitu klipu zipo, nenda karejee kaangalie. Ndio maana mwenyewe nikajiuliza Simba ipi ambayo anaweza kafanya maajabu ya kumfunga Dodoma Jiji? Yaani anafanya comeback. Simba kufanya comeback. Hiyo comeback mbona hakufanya kwa nani? Hakufanya kwa Azam kusema ashinde. Zaidi ya kumdhulumu Azam. Kwa nini hakufanya kwa TRA pale pale Arusha? Aweze kushinda.
Ngoja nikuulize swali moja. Kumekuwa kuna huu mjadala wa manufaiko ya Simba na Yanga wanavyonufaika na marefari. Mimi nataka nikuulize wewe swali. Simba ananufaikaje na marefari?
Ananufaika kwa mambo mengi sana. Simba mpaka hapa alipofika. Yaani Simba mpaka alipofika hapa. Tukisema tusimame kuchambua waamuzi ambapo ameinufaisha Simba, mimi naamini Simba singekuwa sasa hivi nafasi ya ngapi ya pili? Uwezekana sasa hivi hata nafasi ya sita singeshika Simba hii.
Mambo kwa ushahidi, twende na matukio, tuna muda wetu pia unanania hapa. Twende na matukio. Wewe tuchambulie kwa sababu hata wanaokutazama pia watakumbuka kwamba kweli kuna hiyo mechi unaosema ni kweli.
Tukianzia tuanze tu game yetu mimi na yeye tu Zanzibar. Uliona ile game? Dakika 61 anaambiwa Prince Dube Mpumelelo ameotea. Mwamuzi anaikata. Ile ilikuwa ni sana pigo la penalty. Ule mwondoko uwezo kusema Prince Dube anaenda kukosa.
Simba alinufaika.
Simba alinufaika. Yeye asilalamikie offside ya nani? Ya Selemani Mwalimu. Selemani yeye alipata confidence baada ya kuona sisi bado hatujapata nini? Goli. Dakika 61 Simba angekuwa amefungwa, angepata jeuri ya kutamba mbele ya Yanga.
La kwanza hilo tukio.
Umenielewa?
Tukio la pili.
Hilo pale moja. Tunakuja Simba huyo huyo anacheza na nani? Na Singida. Penalty hizi mbili mwamuzi anakataa. Na yule mwamuzi anafungiwa mizunguko mitatu. Sana mechi tatu, uongo kweli? Mechi kule ya Singida kule.
Ilitolewa tayari.
Umenielewa? Haya, tunakuja huyu Simba kacheza mchezo na Azam. Raundi ya kwanza wote tumeiona. Mchezo wa kwanza sasa amechezesha nadhani ni Arajiga Benjamin Mkapa.
Ambao Azam alishinda.
Ameshinda hii game ya pili. Ya kwanza sisi walitoa sare. Ya kwanza alishinda Azam.
Mechi ya kwanza Azam alishinda 2.
Yes. Alishinda mbili. Ile game Simba alikuwa anakufa goli nyingi. Mwamuzi akapunguza idadi ya magoli. Game ya pili Simba pia hapo.
Ya juzi.
Ya juzi. Idinado kila akikimbia na mpira anaenda kuifunga Simba. Mwamuzi anapuliza kipenga. Offside. Kila akijitahidi Idinado kipenga. Umenielewa? Bado akanyimwa penalty, anakatwa kwenye box. Yule nani yule mshambuliaji wao wa Azam. Nani dogo yule.
Nani na Soro Sadun.
Nasolo Sadun anaenda anafanywa madhambi kwenye penalty area, refa anapeta, anameza kifilimbi. Tukasema is okay. Simba anakuja anacheza na Pamba Mwanza. Umenielewa? Ile game Simba hakustahili kutoa sare. Alikuwa anafungwa clear. Umenielewa? Lakini kutokana na nini? Na makosa ya waamuzi anapeta. Umenielewa? Kuna game amecheza na bila shaka pale pale Arusha. Ni Arusha ni wapi?
Ile mwamuzi mshambuliaji wa timu ile, if not nadhani ni Pamba ile 2-2. Pamba anaenda kushambulia dakika za mwisho. Pamba anaenda kushambulia, mwamuzi akumaliza mpira. Mwamuzi akumaliza mpira.
Orodha ya matukio ambayo mnyama akanufaika nayo.
Haya yapo clear, yako open. Na hii Simba kuwekeza kwa waamuzi hajaanza msimu huu, kutoka msimu uliopita. Simba, yani tukizungumza ukweli, Simba sisi tunavyoingia nao uwanjani tunajua yeye amewekeza kwa waamuzi. Sasa kama amewekeza kwa waamuzi, nini kifanyike? Sisi inatakiwa tucheze mpira wa kuonyesha kwamba sisi tumekuja kwenye game. Sio tunacheza, tunapambana. Yaani tunapambania pointi tatu. Ndio maana unakuta Simba akitoka anaanza kulalamika. Inakuwaje? Mbona sijui? Lakini wewe uliwekeza kwa waamuzi, ukuwekeza kwa wachezaji. Wachezaji ukuwapa spirit ya kupambana na timu pinzani. Umenielewa? Ndio maana mwisho wa siku unaona kwamba mbona ulichokiwekeza wakija kunufaisha. Leo hii tunazungumza Simba, angalia mpaka msimu uliopita tunaenda kucheza mechi ya mwisho inaamua ubingwa. Unakumbuka? Mechi ya mwisho inaamua nini? Ubingwa. Nani aliyekuwa analalamikiwa na waamuzi kama sio Simba?
Tumalize na hili. Naambiwa na uchambuzi umekuwa ni mwingi kwamba ile Yanga ya juzi ambayo imeshinda goli 1-0 dhidi ya TMA ndio Yanga halisi ambayo haina mahusiano na mtu yoyote. Ile ndio Yanga yenyewe.
Yanga ni ile ile, yani Yanga ni ile ile, chumvi ni ile ile. Umenielewa? Inategemeana tu chakula gani unachotaka uweke chumvi. Umenielewa? Yaani Yanga leo hii ukisema kwa wale watumiaji wa chumvi, huwezi ukapika chakula ukakosa kuweka chumvi. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema, Yanga utambue yale mashindano yalikuwa ni ya mtoano. Na kama ni mashindano ya mtoano, lazima utumie akili, uangalie namna ya kukompiti. Mpinzani wako unaenda kukompiti naye vipi? Umenielewa? Sasa kama unaenda kukompiti kijinga kijinga, unatolewa. Wewe unafikiri TMA angecheza na Simba, Simba tungemzungumzia yuko robo finali? TMA angecheza na Simba kwa uwezo ambao umeonyesha TMA. Angalia TMA amekuja amepress mara ngapi kwenye lango letu. Angalia tulivyokuwa tunaenda kumpress yeye kwenye lango lake, alikuwa anafanya kitu gani? Alikuwa na uwezo wa kujilinda na ana uwezo wa kushambulia. Bado ana viungo wazuri. Umenielewa? Yanga ni timu bora, yani ndio role model wa mpira Tanzania. Umenielewa? Leo hii tunavyozungumza, hata watu wakitoka nje wakwambia tutajie timu namba 1, kinara wa timu bora Tanzania, unamtaja timu gani? Nakuuliza Lasha.
Nimekuelewa bwana Uchebe.
Twende uniambie utahitaji timu gani?
Tanzania hii.
Tanzania hii ndio maana nakwambia mtu ametoka nje Ulaya huko amefika Tanzania pap, anakuuliza timu ambayo namba 1 kwenye mpira ni timu gani utahitaji?
Hapo ndio sasa hapo anakupa kazi ya kwenda kwenye kutafuta kanuni sasa. Uchambue.
Sio kanuni, vitu vinaonekana. Ndani ya msimu minne mfululizo nani amekuwa bingwa?
Yanga.
Ndani ya msimu minne nani amekuwa bingwa wa CRDB?
Yanga.
Ndani ya msimu minne tukichukua dabi nani anaongoza kwa rekodi? Dabi ndio timu kubwa.
Bwana ngoja tumalize.
Ngoja twende taratibu, sio malize. Mbona unakwepa kwepa na luka luka nini? Nakuuliza ndani ya misimu minne kwenye dabi ndio timu kubwa ambazo zinapimaga sasa uwezo. Umenielewa? Ndani ya dabi nani ameongoza kupata matokeo?
Yanga.
Umenielewa? Leo hii tukizungumza ligi, nani anaongoza ligi?
Wananchi.
Twende taratibu. Nataka twende taratibu hapa. Ndio utanijibu hapa. Nani anaongoza ligi?
Yanga Africa.
Timu inayoongoza kwa magoli mengi ni ipi?
Yanga huyo.
Timu iliyofungwa magoli machache ni ipi?
Bwana una nini la kuambia wana?
Twende uniambie. Uniambie hapa sasa hivi. Timu iliyofungwa magoli machache ni ipi?
Yanga.
Sasa wewe unashindaje kuitaja? Mgeni amefika Tanzania hapa anakuambia timu bora Tanzania ni ipi, unashindwa kuitaja Yanga. Wewe atakuona mzima wewe.
Bwana
Hata kiingia Google itampa majibu.
Sekunde 15 tu, sekunde 15 tu, muda wako nimeshatumia wa kutosha. Sekunde 15 tu. Kipi cha kuambia mashabiki wa Yanga na kwa nini Yanga awe bingwa msimu huu ikiwa Simba amejiandaa kufuta uteja miaka 4? Na ni kweli timu kubwa miaka 4 kukaa bila ubingwa lazima waazimie msimu huu wapate chochote. Kwa nini Yanga achukue tena?
Yanga ni bingwa. Kwanza tunaongoza ligi, tunaongoza kwa ufungaji, tuna washambuliaji, it means tuna watu ambao wanajua kuona lango. Sisi hakuna kusema utahamisha goli uweke wapi. Labda sijui ulitoa ile goli lipeleke mbinguni, ndio hatutaweza kulifunga labda. Napo tutalifuata tu.
Kwa hiyo wewe weka goli popote unapoweza, sisi tutalifunga. Kwa hiyo sisi ndio kwanza timu inayoongoza kwa magoli mengi. Kwanza ina ukuta ambayo imeruhusu magoli machache. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza kwenye ligi, Yanga imeruhusu goli 3 tu. Tumefunga goli 38. 38 kwenye ligi. Tunaruhusu goli 3. Nitafutie timu yoyote hata iliyoruhusu magoli 5, nitafutie. Nitafutie timu yoyote iliyoruhusu magoli machache ukiweanisha na Yanga. Alafu imefunga magoli mengi. Umenielewa? Yanga ndio timu pekee ambayo imetoa sare chache kuliko timu yoyote. Yanga mpaka sasa hivi haijafungwa na timu yoyote. Tuko raundi ya pili. Tunabeba ili kombe bila kufungwa. Naambia wala Mungu yupo anatusikia. Kama Mungu ni wa wote na Mungu anatusikia sisi wana Yanga. Hili kombe tunalibeba bila kufungwa. Kama kuna kidume kinajiona kinaweza kuifunga Yanga. Yaani kama kuna kidume chochote kipo mbele yetu kinajiona kabisa kina uwezo kuifunga Yanga, kinatakiwa kijitathmini katika uwezo wa kufikiri, kipo sahihi? Umenielewa?
Uchebe, shukrani sana.
Yanga leo tunaenda kubeba ubingwa tena kwa mara nyingine, mara ya 5 mfululizo. Na hii sio mara ya 5, tunaongeza tena. Kuna miaka mingine tumeshachora ramani, miaka 15. Wetu wanahangaika na msimu huu. Sisi tushamaliza. Msimu huu tubingwa tulishamaliza muda mrefu, tunajua wapi, tulishajua sare tutatoa ngapi, tutashinda mechi ngapi, tunakuwa bingwa kwa magoli mangapi, tutakuwa bingwa kwa kuruhusu magoli mangapi. Watu wanahangaika na Yanga tu kirahisi rahisi. Msiangalie ili huu mzunguko wa kopo, angalia kilichopo ndani, kuna kitu gani? Yanga ana asili gani? Umenielewa? Wewe unakurupuka kurupuka, unataka ushindana na Yanga.
Shukrani sana Uchebe.
Waambieni hao. Kazi yao sasa hivi hakuna duniani, hakuna ubingwa ulioipatikana. Hata mmeona hapa Morocco juzi ameleta chokochoko kwenye kombe la AFCON. Uongo kweli? So ameleta chokochoko. Wao tunalipokonya kombe haya. Nani Senegal akamwambia mnataka kombe letu, njooni kwa wanajeshi, njoo mchukue. Kwa hili kombe si tukiona kuna mtu anataka kuleta ujinga tunaingiza wanajeshi. Wakina Baka wapo.
Uchebe, shukrani sana baba.